Poa kaka.
Niko poa, niko poa.
Nimefurahi kwanza kwa kufika kwako. Sasa kwako mbali kidogo, Chanika.
Hey, unajua sisi naishi pembezoni mwa mji. Katikati ya mji ni mishe mishe na wadau. Tukishamalizaga mishe mishe tunakaa pembezoni mwa mji, unapumzika kuangalia kesho na kesho kutwa na mwakani na miaka ijayo unaishije. Yes.
Sasa nakumbuka ulikuwa unapatikana Mwananyamala, ulikuwa unaishi Mwananyamala. Huku umehamia kama mwezi wa 11 hivi mwaka jana, hata mwaka hujafika, lakini kila kona ukiulizia unaambiwa kwa Dullah Mbabe hapo mbele. Jina lako limekuwa kubwa sana huku. Pengine unaishi vipi na majirani zako?
Hilo inabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwamba naishi vizuri na majirani zangu. Na sio majirani, hususani dunia nzima na nchi nzima Tanzania ninavyoishi nao. Kwa sababu na sasa hivi nadhani nchi kama Tanzania ukimuuliza Dullah Mbabe, hata mtoto anayejua kusema, anayejua kuongea tu, akajua kusema fulani fulani au nini nini nini, ukimuuliza kuhusu Dullah Mbabe atakwambia namjua. Yaani uko sasa hapa ni kwangu binafsi. Kule Mwananyamala ni kwetu wote. Ya kwa familia. Lakini hapa ni kwangu binafsi. Hii ni nyumba yangu, nimejenga kwa mikono yangu, nimejenga kwa kupambana kwangu na ushauri wa watu pamoja na mke wangu akitumia energy yake nyingi, au Waswahili wanakuambia nguvu zake nyingi, na akijaribu kufinya hela sometimes ukavandala imetoboka, huku umeacha labda laki kwenye meza, lakini mke wako anaificha. Mwisho siku tumepata kibanda kama hiki, tunaishi, tunafurahi.
Safi sana. Watu wanasema kwamba mjini hakuna baba mwenye gari ila kuna baba mwenye nyumba. Mimi nakuunga mkono kwenye hilo. Kwa huu mjengo kwa haraka haraka hivi, bila shaka ni moja kati ya mijengo mizuri kwa upande wangu, kwa mtazamo wangu, na naamini hata mtazamaji atakayebahatika kutazama video hii atakuwa ameweza kuona. Gharama yake kwa haraka haraka unaweza ukaikumbuka kama inaweza kafikia kiasi gani hivi?
Kama milioni 60, kama 65 hivi zimekata.
Na hapo ndo bado hatujaikamilisha.
Bado hajakamilisha, hapo anadaiwa kama milioni 1.8 tu.
Hiyo kesho kutwa tukiingia ulingoni tu.
Mwenyezi Mungu atupe wepesi. Njegere nini wali una ya wangu au sio?
Yeah.
Lazima wakuandalie misosi mitamu kabla ya kwenda kupambana.
Yeah, hii ndio jiko. Hili ni jiko langu.
Sasa.
Kote hapa kwangu hapa hivi kuna kitu kama hiki au sio?
Yeah.
Yeah. Huyu mwanangu. Huyu ndo bibie Murat.
Huyu ni mtoto wa pili bila shaka.
Huyu wa pili.
Wa kwanza kiume.
Yeah.
Okay.
Nyumba ina mazingira huku pia.
Yeah.
Huku kote. Kuna mayai kibao tu. Mayai ya kuku wako hapo.
Kienyeji?
Kienyeji yote fuki broiler. Huku unasema kwa kienyeji wale kwa sambaa wote kuku wangu hapo. Na huku wote.
Wao wamejitahidi sana sana.
Yeah. Kwa tunamshukuru Mungu.
Hapa wamejitahidi sana. Wakimaliza tu hao umeme umeua.
Tushamaliza nimeua.
Na kwa sababu umeshazungumza nao, unajua kwa nini?
Nataka mtu wewe akalipia huyu ndio nimandike sasa hivi. Mahmudi.
Kwa hiyo Dullah, hivi kwa miaka mingapi unaweza kukamilisha hili huu hall kuikamilisha?
Hili nilijenga
Miaka mingapi?
2015.
Ndio.
Sema nilijenga nyingine na nyingine ndio nani? Nilijenga nyumba kupangisha kwanza, kuna nyingine iko huko juu.
Iko juu tena.
Niko kupangisha huko. Hii mbili.
Unajua nyumba ngapi? Nyumba mbili.
Na viwanja kuna iko hapo mbele.
Viwanja na vingapi?
Kuna iko hapo, alafu kuna huko na eka 1.5.
Kwa vizuri.
Kwa mpango. Kwa waziri, kwa makamu wa rais, wa kwanza.
Tisha sana.
Kuna watu ndio kwangu jamani.
Shukrani sana ndugu yangu.
Hii hapa tunaikata, tunatengeneza dining room kwa sababu ya nyumba nimekosa dining room. Kwa hiyo maana mlango sijaweka, na utoa mlango unakata, natengeneza dining room kwa sababu ya chakula, kwa sababu kuna dirisha mbili. Hii sebule, chumba changu kile kule, chumba cha mwanangu wa kiume, Chumba cha mwanangu wa kike.
Kama milioni ngapi umesema?
Kama 1.8 kustimu na kupiga rangi.
Yeah. Yeah.
Kama 1.9 nadhani.
Yeah.
Hapo mimi sola nitafanya kazi zote huko. Mimi si maskini bwana. Wanaongea tu.
Hawajui.
Kama unakuja tu na pesa nini na chai na chaji simu.
Yeah.
Na chaji simu eh.
Forma sola.
Full sola mkongo na sola. Tuna sola kubwa. Naona mkongo ananepa.
Sawa. Kabisa kabisa.
Tunaona tupo. Tunafurahi na kabebi kangu sasa. Tunaona. Tuko hapa bado mmoja hapa.
Bado moja.
Ana miaka 13 sasa hivi, ata Mohamed anasoma.
Watoto wako international.
Wote hao wanaenda international na uwezo wa Mwenyezi Mungu akinipa nguvu na huyu pia ataenda international. Huyu yupo tu kati. Yeah.
Metisha sana tu.
Asante sana.
Umetulia huko.
Huku. Kwa ndugu mwananyamala. Kwanza mimi nikienda mimi kiendana miche kama mwananyamala. Sema dada napata sana tabu. Mtu kafunga mlango. Kwa pale piga kelele. Si.
Mara utasingeli na piga mtaa pili hapo.
Ukitaka kujua uende nje uwani tuende chooni kwa.